Mbalimbali kuondoa upungufu wa umeme. Nafurahi kuambia kwamba changamoto tuliyonayo ya umeme iko mwishoni sana, na nitoe wito kwa TANESCO kwamba sasa kipindi hiki tulichonacho ni cha kukimbizana kuondoa changamoto mbalimbali. Ziko changamoto ambazo ni za kiutawala tu, unakuta mteja ana shida, badala ya kusikilizwa maelezo mengi. Kuna wateja wengine wananipigia simu, ana shida mwezi mzima anahangaika na afisa mmoja kwa kumpigia simu, wala hawaendi kumwona huyo mteja. Watu wa namna hiyo tunashughulika nao kwa taratibu zetu za ndani. Lakini nimefika hapa nimeshangazwa kidogo kukuta meneja wetu wa mkoa ambaye alipaswa kuwepo wakati wa changamoto hii, yeye ameenda likizo. Nataka nitoe wito kwa management ya TANESCO kwamba hakuna likizo tena kuanzia sasa hivi kwenda mbele.
Ni wasii na kuwataka na kuwaomba pia watendaji wote wa sekta hizi zote mbili, tuache visingizio, tusizoee shida za wananchi. Watu wanataka maji, watu wanataka umeme. Tunatambua kabisa pasipo maji hakuna umeme, na pasipokuwa na umeme manake maji pia hayawezi, kwa sababu pampu zinahitaji kusukumwa kwa nguvu ya umeme. Kwa hiyo tushirikiane sisi kama Wizara ya Maji kupitia mabonde yetu yote 9, tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunalinda na kutunza rasilimali za maji.
Nataka niwaombe sana na kuwasihi sana Watanzania, hatua tuliyofikia ni ya mwishoni sana. Tutaanza kuondoa mgao muda wowote kuanzia hivi sasa, kwa sababu tumeshafika hatua nzuri sana. Maji mnayaona yapo. Habari njema ni kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshatoa kila aina ya resource inayohitajika kwa ajili ya kuwapatia Watanzania umeme. Sisi hatuwezi kugeuka kuwa kikwazo cha kurudisha nyuma kuwapatia watu umeme.